Una akili wewe?
Mke wangu. Mke wangu.
Wewe, nishakwambia ukiniona nimevaa hizi nguo, mimi sio mke wako, mimi ni mali ya umma. Yaani kiufupi, hii ni mali ya jeshi. Upo?
Basi samani, I'm sorry mali ya jeshi.
Ongea haraka, nachelewa.
Nilikuwa nataka kujua kabla ya yote nikusalimia au nikupigie saluti? Changanya.
Hivi unajua nachelewa kule. Nikienda kule nikipewa adhabu, hizo adhabu tunakuja kufanya wote.
Anyway, najua umeniachia hela ya matumizi na kama mwanaume nikasema kubaki bila hata chochote kitu hohehahe mfukoni mpururu mpalala, hiyo aibu mke wangu. Mali ya umma, mali ya umma aibu. Nikasema niachie hata shilingi kadhaa tu kiwe kama kilinda mfuko. Unaionaje?
Kwanza mimi hela sina. Si nimeshakupa hela tayari. Alafu mimi nikitoka nikienda kazini, nasikia unatongoza huko vitoto, unapita pita kila muda, unafanyaga nini? Sishakwambia unakaa ndani. Nje unafuataga nini? Haya ndani. Umenielewa? Haya choma ndani.
Nimekuelewa, lakini samani kwanza, samani. Najua huko nao kwenda mabarabarani kuna mapikipiki, magari. Sasa ndio nilikuwa nasemaje?
Ehe.
Kimahaba, tunajua we ni mali ya jeshi, ni chumu kama kuna
Una akili wewe. Shenzi. Unanichelewesha hapa.
Mke wangu, unaondokaje hujaniachia hata hela ya matumizi na unajua una mwanaume ndani?
We, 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 we.
Ha?
Nikiwa ndani ndo mke wako, nikiwa nje na hizi nguo mimi ni afande. Punguza sauti yako.
Sawa, sawa, sawa wife. Wife, unajua mimi umeniacha tu kama gogo. Eh? Hujaacha hela yoyote ya matumizi. Mimi nafanyaje? Mtoto wa kiume niko ndani sina hata mia. Kweli?
Hela ya chakula si nimeweka mezani?
Chakula ndiyo ipo.
Chakula sikipo ndani?
Eh. Yaani wewe wife hujanielewa. Mimi sijamaanisha kwamba nina njaa. Nazungumzia hela ya matumizi. Mimi pia ni mwanaume nategemewa nyumbani, natakiwa nimtumie mama hela. Kaniomba toka jana. Just imagine sijamtumia mpaka leo. Eh? Halafu hata ukiona kama sasa hivi sijaenda pool table, umeshanizuia, umenizuia kubeti, eh? Naomba basi hata hela kidogo nikawekeze kwenye betting.
Afu wewe siku hizi umeweza kuwa na tamaa.
Eh.
Maana chakula kipo ndani, we hela ya nini? Alafu nimesikia umeshaanza kucheza upatu. Nani kakwambia ucheze upatu?
Upatu una faida yake. Mimi upatu nimeanza juzi tu. Na sasa hivi wameniambia wananitoa. Wakinitoa nataka nikutoe out. Si umezoea kushika marungu, nataka ushike pacha ya kuku. Wife utaenjoy mpaka swimming pool nitakuzamisha. Na kwa afande legeze kamba chui kwenye maji. Yeah, utaenjoy. Are you happy?
Nimekwambia kazi yako wewe ni kula, kucheza game na kuangalia TV.
Hmm?
Basi.
Sasa mimi na kingamuzi tofauti ni nini? Sawa afande.
Nenda ndani kalale. Afu hizo habari za kufanya hivi tuachie sisi, sio wewe. Wewe sio afande. Sawa?
Si mimi na wewe si ni maafande, si ni mwili mmoja?
Acha masiara kwenye kazi yangu.
Sawa, sawa.
Maiji, mimi nimefikia tamati.
My G.
Uvumilivu umenishinda. Yaani hauwezi kuamini mke wangu sasa hivi ananinyima hadi hela ya matumizi. Amekuwa mbinafsi.
Wewe.
Angalikuwa anafanya kazi jeshini.
Wanajeshi nao ni wachoyo eh?
Ah, sio wote ila huyu.
Kweli?
Eh.
Mimi nikajua tu ni polisi. Hivi unajua mke wangu nilikwambia nimpeleka ku kozi ya yale ya kuwa polisi. Nikamlipia. Umeona? Ameshakuwa mwanajeshi, ameshakuwa polisi sasa. Miaka miwili ni kila nikimuomba hela ananinyima. Na yeye mimi ndo nimemtoa kwao. Na hiyo siku ya harusi akasema mimi na yeye ni kufa na kufaana, tumekuwa mwili mmoja.
Lakini sasa hivi imebakia kwenye kufa, kwenye kufaana hayumo.
Yupo kabisa.
Yaani wewe huwezi kuamini mimi ninamvumilia mke wangu. Sawa, anaenda hadi kambini usiku. Mimi ninabaki kama furushi la magimbi ndani.
Wewe.
Lakini nikimuomba hela hivi, anaambia wewe hela umeiona wapi? Wewe ni hali ngumu. Kweli mwanamke ni wa kuniambia mimi mwanaume hali ngumu?
Unaona sasa. Alafu mimi ni mkorofi I say, ukioa polisi mkorofi I say. Kwanza ananiambia huwezi amini. Alishanizuia kwenda kunanili kucheza pool table. Amenizuia kwenda kubeti na kaa ndani kama kingamuzi. Yaani ukiona skrini umeniona mimi. Umeelewa? Lakini nikijaribu kumwomba tu hata 500 tu hanipi.
Na mimi nikwambie tu ukweli. Mimi yule mwanamke ningekuwa nishampiga makofi. Lakini naogopa nikimpiga yeye ni kama nimewapiga na wenzake. Wakija.
Usijaribu. Usijaribu, wale hawaguswi. Kwanza wewe watakushtaki. Umeona eh? Sio, umeelewa? Sasa hapa Maiji, unajua sisi ni wanaume. Na tunavyoongea hivi wanaume tunaupunguza.
Kuna asilimia zinashuka.
Ehe, soma tuachane na mambo ya viringi. Si mimi na wewe tujadili tufanye nini?
Kikubwa hela iingie.
Tupate chochote kitu.
Safi. Sasa hapo mimi na wazo.
Ni wazo gani?
Mke wako si ni askari? Mimi wa kwangu mwanajeshi. Tutumie nguo zao.
Fanyaje?
Zile nguo zao tunazitumia sasa kuingiza hela. Kwa sababu gani? Sisi sasa mpaka nyumbani kwetu, nyumbani tulikotoka hawapati matumizi, hawafaidiki na sisi, wametuzaa sisi wa nini?
Eti.
Sasa unaona zile nguo? Wewe ukivaa za mke wako, mimi nikavaa za mke wangu, na sisi tunatokea kama maaskari, kama wanajeshi.
Tunakuwa pamoja mwanajeshi na askari kweli?
Sisi ndio tutakuwa tunaogopeka. Ukishindwa kuiogopa mipaka utaogopa anayelinda raia na mali zake.
Chombo cha dola. Mimi nakuwa chombo cha dola.
Mimi raia na mali zake.
Hilo nalo wazo. Kwa hiyo baada ya hapo tunafanyaje?
Yeyote atakayekutana naye njiani tunampiga biti.
Nimegundua. Umeona kuna ule msitu pale umekaa kama msitu wa jeshi. Sawa. Pale wanapitaga vijana wengi sana. Tukikaa pale, sawa, kila siku tunakasema tunakamata watu watatu. Wakitutoa teni teni.
Maisha yameendelea.
Yanaendelea.
Tunaanza na kuwahudumia wao.
Sasa mimi mke wangu sawa. Nahisi kesho yeye ana shift ya usiku. Twende mchana pale.
Mimi uzuri mke wangu ana jezi nyingi, kwa hiyo nitavaa moja ya kwake.
Kweli? Eti? Kimekuja kiko wapi? Sawa. Chini, juu. Wewe. Njoo hapa. Vipi?
Ndio afande. Safi.
Hujaona kibao? Marufuku kupita hapo. Umeona huyo? Huyo ni mwanajeshi. Kajichanganya kapita hapa. Nimempa hiyo adhabu. Sasa kwa kuwa ni wewe, leta 10,000 nikuachie. Juu, chini.
Na buku ili hapa.
Buku?
Ndio na buku tu.
Ndio unayo hii tu? Kweli?
Kweli.
Potea kwa kweli haina shida. Kwa ni wewe.
Maji.
Maji.
Unaona? Mradi unasoma. Mpaka kufika jioni hapa. Hela ya posho.
Wakifika 10. Tushapata ya kubetia.
Mradi mwingine huo.
Hauchoki. Unaona? Juu, chini. Wewe, njoo. Njoo. Hii barabara hujaona kule kibao? Uruhusiwi kupita huko. Kwa nini wewe unapita hii njia? Ha?
Labda sikujua, labda sinajua mimi.
Haya, leta 10,000 nikuachie. Wewe, njoo hapa. Leta 10,000 hapo nikuachie.
Ndugu yangu ni hapa mimi nilipo sina hata 100, mimi ni mwanafunzi. Mwanafunzi.
Mwanafunzi ndio unatakiwa upite hapa. Pocket, hamna pocket money.
Au hatuna.
Wewe hata ya vitumbua hujapewa na mama. Haya chini bwana.
Sikiliza nikwambie.
Wewe unabisha. Unabisha. Mimi nimepigishwa adhabu wewe unakataa.
Chini. Juu. Chini. Wewe hauna hela na unakuwa mzembe.
Wewe usiongeze utoe hela.
Chini.
Pande.
Habari za saizi?
Salama.
Jambo afande.
Jambo.
Jambo.
Vipi?
Ha?
Hao umekuwaje?
Hawa umeona huyu kapita sehemu ambapo hairuhusiwi. Hapa tulipata kuliwepo na mauaji, kwa hiyo ile eneo tumeweka uzibe kabisa, hamna kupita. Sasa anapita hapa, namwambia anakuwa kiburi, nimempa hiyo adhabu. Yule pale ni mwanajeshi. Naye kapita eneo ambalo sio sahihi.
Tukio la mauaji limetokea mwaka gani?
Ili mwaka huu juzi tu.
Si mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Sasa
Maiji.
Maiji.
Eti Mwaka juzi?
Mwaka juzi, mwaka juzi.
Sio mwaka huu.
Kwa hiyo harufu ya msiba mpaka sasa hivi ipo.
Nani? Mimi? Wewe ni nani?
Eh?
Wewe.
Nikutambue wewe ni nani?
Mimi?
Eh.
Si unaona hapa afande.
Conductor sana vaa hivi.
Conductor Kondakta awe wa hivi. Hujaona, ushaona kondakta amenawiri hivi? Nini? Maiji,
Haya, tutambuane.
Maiji.
njoo mtambuane.
Ah, tutambuane. Anasemaje wewe? Mwana anakuwa mbishi. Jeshi limepiga magoti, wewe hutaki.
Tutambuane.
Mtambuane.
Ah, mimi naitwa Corporal Headmaster. Mwenzangu nani?
Uko kikosi gani?
Mimi kikosi wapi basi? Wewe umesema nani?
Wewe?
Nani mimi?
Tulia.
Wewe, wewe, wewe. Simama. Wewe ni nani?
Mimi ni raia na mali zake nimezuiliwa na hawa.
Sasa si ungesema kama ni mfanyabiashara.
Haya, nenda kaendelee na promotion. Tutambuane nyinyi kina nani? Kwa nini nyinyi mnakamata mpaka wauza vitu vya fungus sijui vyombo? Kwa nini?
Hakusema. Angesema sisi tukamate fungus.
Mimi mke wangu ni askari, umeona? Sasa nikasema leo nijaribu anapokuaga yeye.
Wewe tutambuane.
Eh?
Wewe ni nani?
Mimi mke wangu ni mwanajeshi. Sasa kwa kuwa tulifungishwa ndoa ikawa mwili mmoja, ndio nikajua mimi.
Wake zenu ni wanajeshi? Wake wenu ni wanajeshi, si ndio?
Eh?
Wake wenu ni wanajeshi.
Ah, si mwili mmoja eti Maiji.
Eh?
Mwili
Mwili mmoja, kwa hiyo na nyinyi ndio mmekuwa wanajeshi.
tungekupa kwa kiasi hapa ndugu yetu, tuachie.
Kiasi cha nini? Mimi sio mla rushwa. Haya, tuondoke.
Tunacho hichi tulikusanya.
Tuondoke.
Tulikusanya hicho kweli.
Weka humo ushahidi huu.
Eh?
Twende.
Ah, ameshapokea rushwa.
Mimi sikujui Maiji.
Unijui?